Opportunities, but every opportunity should benefit and make every individuals in the country to live in a good way. Once when politician, kuna mwingine anakaa cameraman, mwingine anakaa musician. Sasa juu tuko ni different fields, please. Hizi fields inafaa tujenge, si zitukalie ngumu. Kwa nini zitakaa ngumu? Kwa sababu some of you guys mnafanya kazi ya kuficha pesa za umma, hazi circulate. Sasa unapata watu wanaumia, mnaenda kufanya investment huko nje, unapata mtu ameenda kununua business house huko Dubai na hapa Kenya ameachanisha hivyo. You are taking development and investment to other country, to a different country, leaving your own country yenye iko beautiful and green, everything is there, unaiachanisha na kwenda hapo. In fact na huko maybe huwezi tengeneza faida mzuri kama huko. Ni aje South Korea iwezi katuacha nyuma tukiishi life kama hiyo? Unapata government inafaa ikuwe na gari mzuri, gari za maofisi. Unapata mtu anaenda kununua gari zenye zinakaa funny funny, mbaya mbaya, zenye haziandamani na hiyo ofisi. Corruption. Ni aje South Korea hawawezi wakatuacha nyuma? Somebody, you are elected by people to go at least represent people perfectly in parliament. Unaenda kushika ongo ndio muimpeach mtu mwingine. Ni aje South Korea iwezi katuacha nyuma?
Yeah, of course.
Somebody by the name Okiya Omtatah, senator from Southern region in the country, aliwahi sema that some senator, not some senators, but money was granted to senators to impeach the deputy president, the former deputy president, Rigathi Gachagua, so that if possible ndio wa manage kufanya mambo mengine yenye wako wanataka huyu aendelee kuwasumbua nayo. Yes, senators wanaongwa, as in they are granted money to go and Yes, ni aje South Korea haiwezi katuacha nyuma wakati some of the issues zenye zinafanyika hapa nchini huwa zinafanyika through corruption?
Hiyo ni tamaa.
Ni aje South Korea haiwezi katuacha nyuma? Ni aje South Korea haiwezi katuacha nyuma? When President Ruto anatumia motorcade kubwa kubwa kuzunguka Kenya mzima, Kuzunguka Kenya mzima wakati maybe anafaa kukaa kwa ofisi atume mtu yeye azingatie mambo mengine yenye anafaa kushughulikiwa hapa hivi nchini Kenya. Ni aje South Korea iwezi endelea kutuacha nyuma? Unajua president anafaa kutembea once na oversee vitu zingine, anaenda na uone watu wanafanya mambo fulani hivi, anarudi kwa ofisi.